Salamu zenu za upendo kabisa. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwenye salamu zake anasema kwanza amefurahi sana kuona kuwa kile ambacho alikuwa anafikiria namna mzuri ya kuwaweka kwenye maisha bora, nyie mmeonyesha mfano, jipigieni makofi. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliwahi kuwa makamu wa rais ambaye alikuwa anashughulikia muungano wetu pamoja na mazingira. Ameshafanya ziara nyingi Ngorongoro, na kwa kuwa alikuwa anajua Ngorongoro ilivyo, sheria za Ngorongoro, lakini pia alikuwa anaona maisha ya Ngorongoro, liko jambo lilikuwa linamsumbua sana. Eneo la Ngorongoro pamoja na kibali cha watu kuishi, lakini palibanwa sana kwa sheria. Moja, ni eneo ambalo huwezi kujenga nyumba ya kudumu. Lakini mbili, nyumba hiyo haiko kwenye eneo lililo rasmi unalopata hati itakayokusaidia hata kukopa benki kupata fedha za kuendeshea shughuli zako za mifugo. Lakini eneo lile huruhusiwi kuishi na chombo chochote cha usafiri, hata pikipiki huruhusiwi. Lakini eneo lile huruhusiwi kulima aina yoyote ya zao litakalosaidia kuendesha maisha yako. Lakini eneo lile kama ambavyo wenyewe mmeona kwamba ni eneo ambalo huwezi kufanya shughuli nyingine yote ya kibiashara, unabaki wewe na kijumba chako na mifugo peke yake. Mheshimiwa Rais alikuwa anajua familia zinaongezeka, hawa vijana wa sasa wanahitaji kupata elimu, shule kule hakuna, ziliwekwa shule chache sana tena za mbali. Lakini eneo lile huduma za afya sio mzuri sana, ilikuwa inawapa shida kuja hapa Karatu. Kwa haya yote Mheshimiwa Rais aliona kabisa kabisa kwamba Watanzania wenzetu ambao na wao ni sehemu ya walipa kodi, kodi ambayo maeneo mengine inapelekwa kwa maendeleo, lakini pale kwa sababu ya sheria zake kodi ile hamuitumii vizuri, ingawa mnalipa kodi nyingi. Akasema atafute njia mzuri ya namna ambavyo na nyie mtapata fursa, lakini na vizazi hivi, watoto wetu hawa ambao leo tuko nao wanahitaji kuishi kwenye fursa kama Watanzania wengine. Wanahitaji wasome, wanahitaji huduma za afya, baadaye wanatakiwa waanzishe familia zao, waanze kulima, aanze biashara, afanye shughuli nyingine pamoja na huo ufugaji. Sasa hawa tusipoandalia mazingira mazuri inakuwa tatizo. Lakini ya pili ni hii ya uhifadhi. Eneo lile limekaliwa na nyie kwa muda mrefu na mmefanya vizuri kwenye uhifadhi mzuri tu. Serikali inajua kabisa kazi mzuri mlioifanya pale. Lakini sasa kutokana na kuongezeka kwa watu wanaohamia, lakini pia na watoto nao wanakuwa, ilikuwa inaonekana eneo linataka kuzidiwa, linazidiwa kwa idadi ya watu kuwa kubwa, idadi ya mifugo inaongezeka, kwa sababu watu wakiongezeka, anakuja na ng'ombe 100, mwingine anakuja na 100 na ng'ombe 200, kwa hiyo wanaongezeka. Lakini pia hata ujenzi wa nyumba ambako Kwa sheria zile haziruhusiwi zijengwe, sasa tunaona zinajengwa tena zinasambaa na nyingine za kudumu ambazo kisheria hazipo, na wala hata ukijenga una hati, kwa hiyo haikusaidii. Yote haya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa makamu wa rais akishughulikia mazingira aliyaona haya. Leo hii ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akasema kwa mamlaka niliyopewa na Watanzania ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa ni wakati mzuri wa kuelimisha ndugu zetu na kuwatafutia fursa ili waweze kufaidika na fursa za nchi yao. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alipokuja Arusha akasema, jamani, tuna ndugu zetu pale Ngorongoro wanakosa huduma zote hizi, lakini pia eneo lile sasa linazidiwa kwa sababu watu wanaongezeka. Akasema nendeni mkakae nao mzungumze ili tuone namna mzuri ya kupunguza haya mambo ili na wao wapate fursa. Na alishajua kwamba kuna eneo zuri la hekta 400,000 linatosha kwenda kukaa pale ukapata nyumba, na nyumba hiyo una hati nayo. Hiyo hati inaweza kusaidia kukopa benki, na benki zipo. Lakini pia hata ukisema tuwape eka tano tano kila kaya ya kufugia kwa ajili ya malisho, eneo lipo. Lakini pia kama taka mchicha, mahindi, viazi, vile vyakula vyote unavyotaka, ardhi ni mzuri, eneo lipo. Akasema hebu mkawaambie hayo, anayetaka kwa hiari yake basi eneo lipo. Na Mheshimiwa Rais akasema chukueni hizi fedha, anzeni kujenga nyumba ili wakitoka pale wasipate shida ya kuanza maisha yao. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametupa fedha kujenga nyumba 500. Hizi ambazo nyinyi mnahamia ni 103 tu. Na jeshi letu JKT Suma wanaendelea kujenga nyumba nyingine 400. Kwa hiyo wazee wangu, mama zangu na vijana wote ambao mko hapa leo mnaenda Msovera, maamuzi yenu ni sahihi.
Tobiko Samia, Tobiko. Tobiko Majaliwa, Tobiko.
Najua kuna watu wanachukia tu mipango ya serikali. Kwenye hii maamuzi yenu watu wamesema maneno mengi we, na bado wanasema, lakini angalau sasa Watanzania walioko ndani ya Tanzania wanaelewa, lakini watu wengine huko nje nao wanasema we, utafikiri ni Watanzania. Nataka niwaambie maamuzi yenu haya, kama ambavyo mmesikia haya yaliyofanywa na serikali. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alishatuambia mfanye 1, 2, 3, 4, 5, kwa sababu wamekaa hapa miaka mingi, wamezoea. Ni ngumu sana kuhamia eneo jipya. Lazima tutengeneze mazingira ya eneo hilo jipya, mtu aende asione tofauti kubwa. Anajua akikaa wiki, mwezi, atakuwa ameshazoea. Kwa hiyo lile limefanya nyie leo mkitoka mnakwenda kupata nyumba iliyo kwenye eneo la eka 2.5, nyumba tayari. Kwa hiyo ukifika utakuta nyumba iko tayari na vyumba vitatu, nzuri tu. Kwenye eka zile tatu utapewa hati. Kwa hiyo leo mkifika tu mnapewa hati ya nyumba hiyo, ni yako. Na lile eneo lililobaki lile tunajua wengine akina Majaliwa, sisi sasa tuna wake wawili, wake watatu. Unaweza ukaongeza ongeza maboma yale kiutamaduni yale pembeni kwenye eneo lile. Ruhusa, eneo ni lako. Ruhusa, jenga boma hapa, basi wa pili akae pale, wa tatu akae pale, wa nne pale. Ruhusa, eneo ni lako. Lakini pia kishakaa hapo mtapata ile ekari zako 5 za kulishia. Maeneo yako mengi, lakini tukasema tuwape eka tano tano. Na hapo pia utakuwa na kibali chako cha kulisha eneo hilo. Kwa hiyo mifugo yako inaweza kuwa kukaa hapo, Asubuhi naenda inakula, basi eneo hilo nalo la kwako. Lakini kuna eneo kubwa nyie huko pale utakuwa na uongozi, na nyie mkienda mtakuwa na uongozi wenu. Mtaanza sasa, nani anataka kulima wapi, utalima wapi pale. Ni eneo kubwa, kila mmoja anataka kulima zao lolote pale. Wananchi wanalima mpunga, unaweza kulima mpunga. Wale wananchi wanalima mahindi, na utalima mahindi. Mboga mboga, kuna mito iko pale jirani, utakwenda kulima bustani kama unataka. Utaka kulima viazi na vyakula ambavyo pia huko havistawi, kule huko vilikuwa viruhusiwi kulima, kule ruhusa. Haya maisha haya ndio ambayo leo mnakwenda kuishi na hakuna shida. Na pale Msomera jirani kuna kijiji, ndugu zetu wafugaji pia wapo. Kwa hiyo unafika unakuta wenyeji marafiki wapo. Hapa leo nimekuja na mawaziri. Nimekuja na waziri wa mifugo, na nyie ni wafugaji. Tamkaribisha hapa, atasema maneno si mengi sana kwa sababu ya muda, nataka muondoke mapema. Lakini nimekuja na waziri wa maji, tumekuja na waziri wa elimu, atasema. Nataka niwaambie, tumeshawajengea mnara wa mawasiliano, wameshabandika bandika Airtel, Vodacom, Tigo humo. Kwa hiyo una simu Tigo, ukifika hapo unatwanga moja kwa moja. Waambie huku jamani, fursa zile hizi. Na haya ambayo mawaziri hapa watakuja kuyasema, yale mengine ambayo sijasema nitakuja kusheneza. Lakini kwa kweli asubuhi hii ni kumekuja kuwapongeza kwa maamuzi yenu ya kuhamia Msomera. Msomera ni eneo zuri, Msomera ni eneo zuri kwa mifugo, na mtaendeleza mifugo, hakuna ambaye atawazuia. Ni eneo safi kabisa, hakuna shughuli yenu itasimama. Zaidi ni kwamba mambo mengi yameongezeka. Mmemsikia mhifadhi hapa, mkiwa safarini mtapewa chakula njiani, tunajua mko safarini, lakini mkiwa safarini mnatembea na magari ya wagonjwa. Ikitokea unaumwa kichwa, unashuka unaenda kwenye gari unapata huduma mpaka unafika Msomera. Lakini ukiwa safarini, ukishafika pale tunawapa chakula, na hiyo ndio hiyo magunia mawili mawili yale. Lakini kesho mkiwa ndio mmeshafika sasa, siku nzima ile, kwa sababu mnahangaika hangaika, chakula kipo. Yaani tunataka, Mheshimiwa Rais amesema hawa wasipate shida wakati wa kuondoka, kwa sababu kuondoka eneo walilozoea kwenda eneo jipya kunahitaji kidogo muda. Kwa hiyo wakati huu wote huu serikali yenu iko pamoja na nyie. Kwa haraka sana, waziri wa maji, tuambie Msomera umefanya nini?